Musa al-Kadhim alikuwa akiwaambia watu wa familia yake kukumbuka kumpa salamu zake iwapo yeyote kati yao ataishi na kukutana naye huyu mtoto. Imamu Ridha naye alikuwa ana mtazamo wa hali ya juu sana kuhusu yeye. Siku moja Imamu Ridha alimwambia Ali bin Jafar, siku moja Mtume alimwambia Ali kuhusu Imam Muhammad Taqi kwa kumtaja mama yake Imamu Taqi, akimuita mbora zaidi miongoni mwa mabanati wa Kinubi. Hadithi ya Bwana Mtume imekokotezwa, imetolewa kutoka kwa nani? Wacha nirudie tena hapa. Siku moja Imamu Ridha alayhi salam alimwambia Ali bin Jafar, siku moja Mtume alimwambia Ali alayhi salam, Ali bin Abi Talib, kuhusu Imamu Muhammad Taqi, huyu ambaye leo tumekutana hapa kumzungumza na kuadhimisha, kufanya hauli yake, kumbukumbu yake ha? Kuhusu Imamu Muhammad Taqi kwa kumtaja mama yake, yani Mtume anamtaja mama yake, na wakati huo imamu hajazaliwa, wa tisa, wa nane, wa saba, wa sita, wa tano, wa nne hawajazaliwa. Wamezaliwa ni imamu wa kwanza Ali bin Abi Talib na Hasan na Hussein, lakini Mtume anatoa ripoti hizo, anatoa habari hizo kuhusu huyu mwanamke ambaye naye pia alikuwa hata pengine hajaumbwa, hajaletwa kama Bwana Mtume akimuita nani mama huyo, huyu mama Sabikia au Subeika au Sabika, Mtume akisema mbora zaidi miongoni mwa mabanati wa Kinubi, mbora zaidi miongoni mwa mabanati wa Kinubi.